Siku zote huwa tunaambiwa maisha hayana formula jamani, maisha hayana kanuni, lakini pia huwa tunakumbushwa kila siku, tunaambiwa kwamba ugomvi wa ndugu wewe usiuingilie, ama wapenda nao wakigombana wewe shika jembe ukalime, kwa sababu wenzako wanaweza wakagombana asubuhi, jioni wakapatana, ama familia hiyo inaweza kukwazana asubuhi, usiku wakapatana. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa Paula pamoja na mama yake, kwa Harmonize pamoja na Kajala. Lakini hapa niko na binti Paula jamani. Kuna wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba je, Paula siku ya leo ataonekana kwenye sherehe hiyo ya mama yake kuveshwa pete ya uchumba na Harmonize? Ikiwa unafahamu watu wengi sana pale ambapo Paula alirudisha moyo wake kuonyesha kwamba yuko sawa na mama yake, wengi walisema kwamba amefanya hivyo kwa sababu Paula ni mtu ambaye anampenda sana mama yake. Yaani yuko radhi yeye aumie, lakini mama yake aweze kuwa na furaha. Kwa hiyo anafanya hivyo ili mama yake aweze kuishi maisha yenye amani, maisha yenye furaha, lakini sio kwamba kweli hana kinyongo na yule Harmonize. Na watu wakawa wanasema sidhani kama Paula anaweza akakanyaga kwenye sherehe yoyote ile inayomhusu Harmonize pamoja na mama yake Kajala. Wengine wakadiriki kusema Paula hajawahi kukanyaga pale kwa Harmonize na hatokanyaga, na ndio maana sasa hivi anaishi zake huko nyumbani kwao kabisa kwa Kajala pale kwa mama yake, amewachia uwanja kule Kajala pamoja na Harmonize waweze kujivinjari, yeye hataki hata kumuona yule mtu. Wengine wakawa wanasema hivi kweli Paula anaweza kumuita baba Harmonize, anaweza akamuita dadi? Lakini ndio hivyo, siku zote mama ni mama, na popote pale anapoenda mama inabidi wewe mtoto uwe tu nyuma yake. Uzuri Paula ni mtu mzima, anaelewa kila kitu. Kwa ile kuongea ukiushikaji kwamba mama, hivi ni kweli umempenda Harmonize? Ndiyo mwanangu. Kwa kama ni kweli basi mama, mimi nakuachia as long as una amani, mimi sitaki uje kupata shida ama kujuta baadaye. Unajua kwa ni watu ambao wanapiga story kama hizo pengine. Ni kwa nini nazungumza haya jamani? Wale ambao walikuwa wakijiuliza kwamba na walikuwa wakisema kabisa abadan Paula hawezi kuhudhuria katika ile sherehe ya Harmonize ama hawezi kuonekana akiwa na Harmonize tena kwa pamoja, basi sijui mtaweka wapi sura zenu, kwa sababu tayari mmeshapigwa na kitu kizito kichwani. Jamani, Paula amefurahi. Amefurahi kweli kweli tukio hili la mama yake. Amelifurahia tena, pengine naweza nikasema amefurahi zaidi hata ya huyo Kajala mwenyewe. Ukimwangalia Paula ni binti ambaye unajua hajawahi kununa. Sasa leo hebu just imagine ile furaha yake ya siku zote akaijumlisha na tukio la leo. Kwa hiyo amekuwa ni mtu mwenye furaha na ndiye ambaye amemsindikiza mama yake mpaka pale mbele. Anacheza na mama yake, kwake ni kama amemwambia mama hongera katika hii safari yako ya maisha ambayo unaelekea kuianza. Ni sawa, tunafahamu Kajala alishawahi kuolewa huko kipindi cha nyuma na akaachana na mume wake kwa sababu wote walijikuta wamefungwa na jela amini. Na baada ya kutoka hapo tukaona kabisa kwamba Kajala aliamua kuingia kwenye mahusiano mengine. Yule mwanaume alivyotoka akaona jamani, mke wangu mimi kumbe tayari anamiliki watu wengine, ya nini sasa? Kwa kila mmoja akachukua 50 zake kuanzia hapo. Kwa kama ataolewa tena na Harmonize, basi hii itakuwa ni ndoa ya pili. Lakini binti Paula ameonekana naye kwenye ile sherehe akiwa amevalia vizuri kweli kweli. Watu wanamuita Juma Lokole huko ulipo. Watu wanasema Juma Lokole sasa hivi anapumulia gesi jamani, sijui ni figo ya kulia ama ya kushoto ndio imechoropoka, hatuelewi, lakini wanamuita popote alipo kwa sababu alisema Paula hajafurahishwa na mahusiano yao. Yaani alikuwa siku zote anakuwa upande wa Paula kwamba Paula ni mtu ambaye hawezi kunisaliti mimi. Paula sijui nini kiko wapi, na kumbe ni kweli ile shopping ambao walienda siku ile walikuwa wanatafuta kweli kabisa vazi la siku hii ya leo. Kutokana na kitu ambacho nguo ambayo amevaa Paula, kuna wengine wameshaanza kusema kwamba oh, Paula jamani, mbona umeshaanza kumtega baba? Siku hii ya leo umeshaanza kumtega baba. Kuna reaction ambayo imeonekana hapo, Paula alikuwa anakumbatiana na mama yake. So emotion, yani kamoyo kanakuwa, sijui kanakuwaje kwaje ukiangalia hii video, unajua anakumbatiana na mama yake pale, sijui anaongea vinini. Upande mwingine huku Harmonize anasali ile sala ya msalaba ile, yes, ile ishara ya msalaba wanaoisaligi wa Katoliki, ni kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu familia yake kuungana kwa mara nyingine tena, ama Paula na mama yake kuwa kitu kimoja, ama yeye kuwa kitu kimoja na Paula pamoja na Kajala kwa mara nyingine tena. Unajua haamini amini. Yes, unaweza ukawa na mtu ukajua kwamba pengine Lakini unakuwa uamini amini, mguu nje mguu sawa, lakini ikifikia siku kama hiyo kabisa amekubali, amesema yes, yes I will marry you, basi ni jambo ambalo unaona kabisa yule ambaye alikasirika naye anakuwa na furaha, anajumuika na wewe katika siku yako, basi ni jambo ambalo hakika una kila sababu ya kumshukuru Mungu jamani. Kwa hiyo siku imefana kweli kweli. Paula amelifurahia hili jambo tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wakifikiria pengine Paula asiweze kuonekana mahali hapo, lakini ameonekana akiwa amependeza kweli kweli na amemsapoti mama yake. Sambamba na hilo, mwingine aliyeonekana ni Aunty Ezekiel, nimemuona. Mastaa wengine sijajua kwa watu ni wengi wengi ama hatujapata matukio zaidi, pengine kuna wengine ambao waliweza kuhudhuria, lakini rafiki wa karibu kabisa na Kajala, Aunty Ezekiel amekuwepo katika lile tukio maalum kabisa. Unafahamu ni watu wachache sana ambao wanahudhuria katika vitu kama hivyo, kwa hiyo ameweza kuonekana na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Watu wanasema jamani, kweli maisha hayana kanuni. Wengine sasa wameamua tu kuwatakia heri. Unajua hata kama ulikuwa unaichukia hii couple, unajikuta tu unaipenda kimoyomoyo. Yaani unajikuta tu unaipenda kimoyomoyo kabisa kabisa. Unaona? Kwa hiyo wengi sana wanamuita hapa Juma Lokole aje kushuhudia hili jambo, huku wengine wakisema hakika mama ni mama. Wengine bado wanasema haya yote ni kwa sababu tu ya hela. Jamani jamani. Kwa hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea. Mama ni mama na hakuna kama mama. Yule anasema sasa familia ina furaha, mambo kama zamani. Huyu anasema Harmonize anaonyesha vitendo taarabu, anawaachia wao. Mwingine akacomment pale akasema love wins all side. Kelele moja kwa mrembo wa dunia, ambaye ni nani? Ambaye ni Paula. Wengine wanasema kwamba Paula ameanza kumtega baba yake ikiwa bado mapema. Huyu anasema jamani, hadi raha mlisema Paula hajaridhika. Haya, mtaika wapi nyuso zenu kama uzi wa juzi? Wale waliosema Paula hajaridhika sijui nini. Hii ni dhahiri kabisa kwamba familia hii tayari imeshaungana. Paula yupo upande wa mama yake sasa hivi. Wameshasamehe kabisa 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 na kuamua kurudi wote kuungana kwa pamoja. Ni jambo zuri kweli kweli. Harmonize anasali ile ishara ya msalaba kumshukuru Mungu Kajala na Paula kwamba wamerudi ule upande wake, namna walivyokuwa pale wanakumbatiana na mambo mengine kama hayo. Furaha iliyokuwa hapo jamani, kweli unaambiwa mapenzi siku zote yana nguvu kweli kweli. Mtazamo wako ni upi katika hilo? Embu share comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.